Mfugaji mwenzangu, leo napenda kukuelezea jinsi ambavyo unaweza ukatunza chakula chako cha vifaranga na kisiweze kumwagika ovyo ovyo, kwa sababu vifaranga wana tabia ya kupenda kuparua, hasa vifaranga hawa ambao ni mfano wa kuku wa kienyeji, wanapenda sana kuparua. Kwa hiyo ili utunze vizuri chakula chako, inabidi uwe na vifaa kama hivi unavyoona. Hivi vifaa unaweka hicho chakula chako na unaning'iniza kama hivi ambavyo vimening'inia hapa. Hapa chakula kikiwa kimening'inizwa hivi, kuku wako ana uwezo wa kula vizuri na asimwage mwage. Unazuia upotevu wa chakula kingi kuingia kwenye haya matandaza chini. Haya chini tunaita ni matandaza, ambapo kuku kinyesi chake unaweza anakuwa anajisaidia hapa. Pia kitaalamu inashauriwa kwamba kuku akifika kuna umri ambao kuku akifika kuanzia wiki 3 anatakiwa kula chakula akiwa ameinua shingo yake. Kwa hiyo ukining'iniza hivi pia unamsaidia kuku, ulaji wake unakuwa mzuri, hapati shida yoyote katika kula. Pia na maji, kwa sababu hapa chini tuna matandaza, maji ya kunywa nayo pia unaning'iniza juu, kwa sababu kuku anaparua maji unakuta amechafuka. Kwa hiyo mara kwa mara inabidi unaingia kubadilisha maji, lakini kama umening'iniza hivi, kuku wako wanakunywa maji vizuri na maji yanakuwa masafi. Ndugu wafugaji wenzangu, kwa maelezo mengine, maelekezo mengine, tuendelee kujuzana kadri vifaranga wanavyokuwa na kuku wanavyokuwa. Endelea kufuatilia kupitia Ufugaji Smart. Karibu.